Ni simulizi ya kuhuzunisha kutoka kwa mtoto Shamsa Ramadhan Yusuph mwenye umri wa miaka 9 ambaye kwa umri wake anapaswa kuwa shule lakini amejikuta akikosa fursa hiyo baada ya kulazimika kubeba jukumu la kumhudumia bibi yake ambaye ni mgonjwa na aliyelala kitandani kwa maradhi yanayomsumbua kwa kipindi cha miaka 3 sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamsa Ramadhan Yusuph,
Shamsa, una miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9. Wewe ndio unamhudumia mama? Bibi?
Ndio.
Ulikuwa unasoma?
Mimi? Zamani.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Kivulini. Kivulini.
Kivulini. Umeanza kumhudumia bibi tangu lini?
Zamani sikumbuki.
Unamsaidiaga bibi nini na nini na nini?
Namsaidia kupika, kuosha vyombo, kumpeleka chooni, kama ni kuoga, kama ni kuchota maji, kama ni kwenda kutafuta kuni.
Na kwa mfano akitaka kwenda kupata haja kubwa na haja ndogo, wewe ndio huwa unamsaidia?
Ndo huwaga nampeleka.
Na labda kwenye chakula huwa mnafanyaje?
Kwenye chakula? Eti kupata chakula? Kuna mkwe wetu pale ndo huwaga analetaga chakula.
Wewe unajua kupika chakula? Unajua kupika?
Eh.
Ni nani alikufundisha?
Ni bibi.
Bibi ndiye alikufundisha. Kwa hiyo unampikia vizuri, anakula vizuri?
Eh.
Anasema wakati anafika kwa bibi yake mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka 2019, tayari alikuwa ameanza masomo akiwa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kivulini iliyoko huko visiwani Zanzibar. Lakini juhudi za kurejea huko zimegonga mwamba hadi leo baada ya kujikuta ndiye mtu pekee wa kumhudumia bibi yake.
Unatamani kwenda shule, Shamsa? Unatamani urudi shule? Wewe una ndoto ya kuwa nani baadaye?
Nataka niwe mwanajeshi.
Unataka uwe mwanajeshi?
Mm.
Kama baba yako?
Mm.
Baba yako wewe unawasiliana naye?
Hamna.
Huwa hauwasiliani naye?
Hatuna namba.
Hamna namba zake.
Mm.
Lakini unatamani uje ukutane naye?
Eh.
Alafu bibi akishapona na wewe ulitaka urudi shule?
Eh.
Akizungumza huku akigugumia kwa maumivu makali, bibi wa mtoto Shamsa, Angelina Francis, mwenye miaka 64, anaonyesha hisia za kutelekezwa na watoto wake watano walio hai kati ya watoto 11 aliowazaa katika ndoa yake.
Tatizo nilianza kuziba mkojo. Matokeo nikapelekwa hospitali Sekou Toure, akaniambia ni UTI. Basi nikapewa dawa dozi nikaenda nyumbani. Shtuke kidogo nikaanza kuziba mkojo kabisa moja kwa moja. Ikabidi hivyo vidonge nisivimalize niende Bugando.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Mwaka juzi mwezi wa 11.
2019. Kilichofuata?
Nikapelekwa Bugando. Bugando daktari akaona haiwezekani, lazima aniwekee mpira. Kuweka mpira ukakataa kwa chini. Akasema naona kama kuna uvimbe fulani umeziba kwenye tundu zile zinazoleta mkojo. Ikabidi atoboe tumboni. Basi nikawekewa mpira. Mkojo ukawa unapita tumboni hapo.
Okay. Na labda wakati huo unaenda hospitali mwaka 2019, ni nani ambaye alikuwa anakupeleka hospitali?
Ni wengi sana ambao kuanzia ndugu zangu, watoto. Walikuwa na raha tu, wananipeleka, chukua taksi, wananipeleka na kunirudisha na kunihudumia.
Kwa hiyo madaktari Bugando wao walikuambia shida ilikuwa ni tatizo la UTI?
Wao kilichomata zaidi ni kule kutoa mpira na kupima mkojo kwamba ni namna gani. Lakini niliwaambia kwamba kule kwa chini ndiko kunanipa matatizo. Jinsi na kwamba mzungu aliangalia akasema, labda inaweza ikawa ni saratani au nini. Yaani kama kuwaza tu kwamba labda inaweza ikawa. Basi akishapata nafuu kidogo inabidi tumpeleke hata kwenye mionzi.
Muangalie. Ndio sasa ikawa na hela imekosekana, nikalipa 862,000, nikatoka hivyo hivyo.
Walikuwa wanahitaji shilingi ngapi ili ufanyiwe hiyo matibabu ya emergency?
Sikuweza kuelewa, lakini kwa muda niliokaa nilibidi nilipe hizo hela.
Ulikaa kwa muda gani Bugando?
Mwezi mmoja karibu na siku.
Hiyo ikiwa 2019 mwezi wa 11. Tunaona sasa hivi ni mjukuu wako ndiye anayekuhudumia.
Huyo huyo.
Kwa nini mjukuu wako na sio watoto wako?
Kwa hapa hapa Mwanza, lakini hawataki kuja, wakija wanafua mara moja wanakwenda, hawanisogelei.
Hawakusogelei. Ni tangia mwaka gani walivyoacha kuja kuna labda?
Ni mwaka jana mwezi wa 4.
Mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 4 ndio mjukuu wako akaanza kuja kukuhudumia au ulikuwa unaishi naye?
Nilikuwa naye huyu, nilikuwa naye. Sasa yani tumetupwa kwamba watajijua. Yani kwamba watajua wenyewe, wamekula hawakula, hiyo sio juu yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasaidiwa misaada ya kina mama, wakija na kasukari robo, nashukuru. Mwingine analeta mchele kilo 1, ananipa. Kwa vile vyombo nilikuwa navyo, na mimi nilikuwa na chumba changu kizuri tu, vyombo vimo. Vingine nimeuza, makabati, viti, nini, ili nipate huduma ya kunisaidia na huyu mtoto.
Akizungumza na Mwananchi Digital, Dr. Moses Byaruhanga wa kituo cha afya cha Gramba kilichopo Kilimahewa jijini Mwanza alipolazwa Bi Angelina kwa matibabu baada ya kupelekwa na wasamaria wema, amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mama huyo anasumbuliwa na saratani ya mfuko wa kizazi unaohitaji huduma ya kibingwa isiyopatikana kituoni hapo.
Tulipokea Bibi Shamsa tarehe 5 mwezi huu, alikuja kama emergency. Alikuwa na tatizo la miaka miwili nyuma, alikuwa na tatizo la cancer ya cervical cancer, iligundua huko hospitali ya Bugando, alafu wali decide wamwekee SPC catheter kwa sababu alikuwa hawezi kukojoa. Kwa miaka miwili alikuwa anatumia catheter moja ambayo iliwekewa kwenye ureter. Alikaa nayo kwa miaka miwili bila kuibadilisha. Alafu sasa tuliompokea tuligundua that ile catheter yuko bado yuko blocked, alafu yuko very septic. Bahati nzuri hana acute abdomen, so we decided to jaribu kuideballoon alafu tuitoe, lakini tulikuta that hiyo catheter iko tayari blocked na contents za damu na za pus. Alafu tuliompima pa vaginal tulikuta that anatoka damu kwenye sehemu za asili, alafu ana na uvimbe ukubwa pale sehemu za asili. So we decided, kwa sababu initially plan yetu ilikuwa kufanya kama minor procedure tutoe hiyo SPC catheter ambayo imekaa miaka miwili, lakini tuliogundua that ana carcinoma, tulidecide tuwasiliane na msaidizi wake Dr. Flora kwenye issue za kumrefer kwenye higher centers kwa ajili ya kupata msaidizi wa kutosha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, Flora Lauwo, iliyoibua taarifa za mtoto Shamsa na bibi yake ambaye ni mgonjwa, ameiomba serikali, wadau na wote wenye mapenzi mema kujitolea kwa hali na mali kuisaidia familia hiyo ili mtoto Shamsa aweze kurejea shule na bibi yake Angelina aweze kupata matibabu.
Bi Shamsa nilikutana naye siku 5 zilizopita na nilimfahamu kupitia mwenyekiti wa zamani wa mtaa aliyekuja kwetu na akaniambia kuhusiana na yeye, akanionyesha picha na kesho yake tu nikawa nimeenda kumuona. Nilikutana naye, alichonieleza, tunaambiwa sisi tunaofanya kazi ya jamii hatutakiwi kuonyesha machozi mbele ya mwenye shida, lakini ukweli uzalendo ulinishinda kwa sababu nilimkuta anaishi sehemu ambayo kile chumba kilikuwa kwanza ni kichafu sana, halafu nguo alizokuwa anavua zingine zilikuwa zina bado uchafu wa damu, ambao niliuliza ni nani anayefua hizi nguo, nikaambiwa ni huyu binti. Ni nani anakupikia, nikaambiwa ni huyu binti. Lakini pia katika kuongea naye aliniambia ana watoto, sio mmoja, ana watoto. Kwa hiyo hilo kidogo lilinistajabisha. Na baba wa huyu mtoto pia akaniambia ni moja ya kati ya wafanyakazi wa jeshi la polisi mwenye cheo chake tu.
Lakini baba hamhudumii, mtoto hasomi, yeye ndo amekuwa akimwogesha bibi, yeye ndo anafua nguo hizo zenye shida. Kwa hiyo hata kuna yawezekana maradhi ya bibi yanaambukiza, yakamwambukiza mtoto. Kuna maswali mengi sana nimekuwa nikijiuliza, lakini bado sijapata majibu. Tukamchukua tukamleta hospitali moja kwa moja. Tulipofika hospitali madaktari walistaajabu sana. Hawajawahi kukutana na kitu cha ajabu kama kile. Binadamu kukaa na mpira wa mkojo miaka 2 na miezi 4 ni kitu ambacho kilikuwa kiwaingia akilini kabisa. Kwa hiyo walijaribu kushughulika kutoa ule mpira, mpira unaonekana umegoma kabisa.
Hapo ilikuwa hospitali gani?
Ni hospitali ya Gramba Health ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi kwa karibu sana. Na walifikiria kumfanyia upasuaji. Lakini walipomfanyia ultrasound wakaona kama kuna tatizo tayari limekuwa kubwa sana ile sehemu ambayo kuna ule mpira. Na wakashauri tumpeleke sehemu kubwa zaidi ambapo wanaweza akapata msaada mkubwa zaidi ya hapa kwao. Ninaomba, najua baba yake jina lake limefahamika, tunaomba sana serikali tusaidie. Lakini pia mama huyu leo yuko hospitali, kesho na kesho kutwa anatoka hospitali, nampeleka wapi? Pale alipokuwa anakaa wamemfukuza kabisa, wamesema nisimrudishe pale. Nitampangishia chumba labda, atakula nini? Nitaweza kumhudumiaje mwanzo mwisho? Ninaomba tu wewe ambaye unatusikiliza, unatufuatilia, naomba msaada wako mkubwa.
Mtu akihitaji kukupata anakupata wapi?
Tunapatikana kwenye namba 0759665555 au 0677 555550 au ofisi zetu ambazo ziko mtaa wa Uhuru, barabara ya Uhuru mkabala na Deluxe.
Labda nina swali moja.
Ndio.
Wewe ndio umekuwa sasa unasimamia hali ya bibi huyu. Madaktari wanadai tatizo ni nini na ni hatua gani zaidi mnaenda kuzichukua sasa?
Baada ya kufanya ultrasound na kuona ukubwa wa lile tatizo ambalo liko sehemu ambapo kulikuwa kumewekwa mpira, ule mpira umeleta athari kubwa sana. Na wameona wao kama madaktari kuna dalili kubwa ya kupata saratani, ya kuwa tayari imetengeneza saratani. Na pia inabidi afanyiwe upasuaji kuondoa ule mpira. Kwa hiyo wao waliogopa kuchokonoa pale kabla hajafanyiwa kipimo kikubwa cha saratani. Kwa hiyo hapa tunabidi tukafanye kipimo kikubwa cha saratani, atabidi afanyiwe MRI, ni vipimo vya gharama. Kwa hiyo ninaomba Mungu tu, nitauza hata simu, lakini huyu mama atibiwe. Nimemgeuza kuwa mama yangu.
Umeshafanya analysis ya kutaka kujua labda kwamba gharama ni kiasi gani mpaka kufanya vipimo?
Bado, ndio tunaondoka hapa tunaenda hospitali ya Kamanga.
Bado.
Pale tumepata specialist ndio tunampeleka. Kwa hiyo bado hatujajua.
Okay.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital.